Kwa upande wa wafanyabiashara wengineo, tuna utaratibu wa kutoa mikopo. Kuna wale ambao wananunua moja kwa moja with cash, wananunua wanaanza kufanya biashara, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitutaka pia tuangalie utaratibu wa kutoa hizi mashine kwa utaratibu wa mikopo. Na baada ya hapo, baada ya lile agizo la Mheshimiwa Rais, tukaanza kulitekeleza na tumeshaanza zaidi ya wafanyabiashara ya 52 tayari wameshaingia mkataba wa kuchukua mashine za kielektroniki kwa mkopo. Na ni nani wanaostahiki? Ni wale wafanyabiashara wadogo ambao tukishawapitia tunawaangalia uwezo wao na aina ya biashara wanayoifanya, na baadaye tukishapima mauzo yao na kuhakiki aina ya biashara zao, basi ndio tunafanya uamuzi wa kusema huyu apewe au huyu asipewe. Na utaratibu wake ni kwamba unakuja ZRA, unachukua fomu unajaza kwenye chumba namba 122 cha usajili, na baadaye tunakuja tunakuhakiki kuangalia kwamba ni namna gani wewe unastahili, na kama unastahili basi tutafuata utaratibu na utatakiwa uanze kufanya down payment ya shilingi 150,000, na baadaye utamalizia iliyobaki kwa installment ya tatu. Lakini wale wote wanaostahiki kuingia katika kutoa risiti ni wale ambao mauzo yao kwa mwaka yanafika milioni 10, na hao ndio wanastahiki pia kuomba kwa mkopo au wenyewe kununua bila mkopo kwa keshi. Kwa hivyo tunawasihi wafanyabiashara wote, kila mfanyabiashara anapofanya biashara atoe risiti za kielektroniki, na wananchi wajitahidi kuomba risiti.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.